Alichokisema Eddo Kumwembe, ile post alivyopost aliandika ni upuzi mtupu kusema waondoke. Na mimi nasema ni upuzi mtupu kusema wabaki kwa mfumo huu ulivyo sasa hivi, kwa maana kubaki kwa wachezaji katika mfumo ambao unafanya wachezaji wa ndani tuwaue ni kitu ambacho kitakuwa ni aibu sana, kwa sababu unamwambie mwana FA Hamisi Mwinjuma, naibu waziri wa sanaa na michezo, kwenye dhamana ya michezo ndo naibu waziri, lakini nimwambie pia mwanasheria wakili msomi Damas Ndumbaro kwamba hebu achukue mawazo yangu haya, pengine anaweza akasaidia taifa.
Unaweza ukawa
Serikali ina mahusiano na serikali nyingi sana duniani huko, kuna Ujerumani, Ufaransa, si wapi na wapi na wapi na wapi na wapi. Kuna nchi ambazo tunaziona zimefanikiwa kwa kiwango kikubwa ni kwa sababu ya wachezaji wao kwenda kucheza nje ya nchi. Umeelewa? Tuna mashirikiano ya vitu vingi sana. Kuna kipindi Denmark, si nchi za wapi huku za Scandinavia. Kuna sehemu ilionyesha kwamba tuna mashirikiano nao, tumeungana nao, kuna baadhi ya vitu wametusaidia. Lakini kwa nini tunashindwa kushirikiana nao wakatusaidie, wakachukua watoto vipaji vikaenda kule vikajinoa vizuri? Umeelewa? Kitu tunachokiona namna pekee ambayo inaweza kusaidia sasa hivi Tanzania tukapata vipaji halisi na tukaviendeleza vizuri, kwa sababu sisi hatuna academy. Umeelewa? Namna ya kusaidia wachukue, waombe kila nchi. Ujerumani bwana tunaomba watu 10, Uingereza si wapi, si ndio washikaji zetu, si ndio hao tunafanya makubaliano. Sababu makubaliano mengine tumeingia makubaliano haya hayaonekani. Pengine yanaweza kaonekana hata kwa kucheza.
nafasi ya wachezaji.
Nadhani hii hoja ndio itakiwa Eddo Kumwembe pamoja na kina Jemedari Saidi, Shafi Dauda lazima ongeza kuzifikiria kwamba tunaposema waondoke wana faida gani, tunaposema wabaki wana faida gani. Tunaposema waondoke manake tunaenda kuwapa, hatuwapi challenge wachezaji wetu wa ndani kwa maana magolikipa. Lakini tukisema wabaki, lakini wanabaki wangapi? Kama wanabaki watatu, manake huku tunawanyima nafasi. Mwisho wa siku tutakuta yote ambao ametolewa aondolewe abaki, mimi naona ni upuzi mtupu.
Maoni nafasi
Tuangalie maslahi ya taifa kwanza.
E bwana, kingine ambacho akizungumzia kwamba magolikipa wa kigeni kwamba wabaki tu. Vipi Lugano unalizungumziaje kuhusu hilo? Lakini pia amewataja watu wachache ambao ni Shafi Dauda na nani? Jemedari Saidi, ambao watu hao wenyewe wamezungumzia kwamba wachezaji au magolikipa wa kigeni waondoke au watoke kwenye ligi, si ndio? Sasa Lugano anachukuliaje hii swala bwana?
Ya, mimi binafsi nadhani legend bwana Eddo Kumwembe ameshindwa kusimama kwenye hoja ambayo inaweza kaleta maana. Unajua, kwanza kipindi hiki timu ya taifa imetoka kucheza na ndipo ambapo imeibuka swala la golikipa, magolikipa. Huwezi kusema kwamba katika mchezo dhidi ya Ethiopia kwamba kuna sehemu magolikipa ndo yani, au golikipa alifanya makosa yoyote kwamba ikawa ni mada kubwa sana. Hii mada nadhani itakiwa izungumzwe wakati ligi iko mwishoni. Ni kipindi ambacho huwa bodi ya ligi wanakusanya maoni kwa ajili ya maboresho ya kanuni. Lakini malegend hawakutoa maoni yao, lakini kwa waandishi wa habari tulipeleka maoni ambayo yalienda pale. Lakini pia nitegemea kipindi hicho hata kama alipeleka maoni yale ndio ingekuwa utakiwa uwe mjadala sasa uzungumzwe, na kibaya sasa mjadala unakuja mara baada ya timu ya taifa kuchezwa. Lakini magolikipa wabaki kama ilivyo au waondolewe kama ambavyo anasema hoja imetoka kwa Shafi Dauda, lakini pia kwa Jemedari Saidi. Mimi naweza kusema yote hayana maana, kubaki kama ilivyo au kuondolewa. Issue ni moja. Sisi kama waandishi wa habari tulikuwa tumepeleka hoja kubwa sana ambayo ilikuwa ni magolikipa wanatakiwa kila timu wanaoleta magolikipa kwenye timu awe ni golikipa mmoja, sio kuleta rundo la magolikipa. Tumeona kama Azam FC wana magolikipa watatu, ukienda Simba sasa wana magolikipa wawili, na ukiangalia kuna baadhi ya timu ambazo zinaweza kawa na nguvu ya kupata magolikipa kutoka nje au wasiwe na uwezo wa kupata magolikipa kutoka nje, lakini lazima kuwepo utaratibu wa magolikipa hawa tunawalinda vipi.
Kuna baadhi ya nchi ambazo zilizuia kabisa magolikipa kutoka nje kwa maana maalum kwamba sehemu ya goalkeeping ni sehemu ambayo lazima ilindwe. Kwa sababu pia unalisaidia taifa lako kuwa na magolikipa bora. Wale watu lazima pia wape muda wa kucheza. Sasa timu ambazo tunategemea sisi katika timu ya taifa kwa ajili ya kututengenezea magolikipa au wachezaji kwa ujumla, Simba, Yanga na Azam. Sehemu nyingine Mtibwa, sehemu nyingine wapi huko wapi, anaweza kaja mmoja, wawili, watatu, basi ndio imeshaisha hiyo. Lakini Simba na Yanga ndipo ambapo natengeneza timu hizo, na hizo ndio timu ambazo zinaenda kuleta wachezaji kutoka nje. Angalia kama Azam ina magolikipa watatu wa kigeni, magolikipa watatu wa kigeni. Njoo Simba magolikipa wawili. Ina maana gani? Ina maana magolikipa wetu wa ndani waenda kunyimwa nafasi. Sasa kanuni ilikuwa ni hivi, golikipa awepo mmoja tu kwenye timu, tukijua mchango wa magolikipa wa kigeni wanasaidia sana. Wanasaidia kuifanya magolikipa wetu waanze kujua mbinu tofauti na kujiboresha zaidi. Lakini pia sio kwamba lazima acheze michezo yote, lazima kikanuni pia izungumzwe kwamba magolikipa wanapewa wazawa na wageni wanapewa nusu nusu ya michezo. Tunamaanisha kwamba kuna baadhi ya michezo ambayo watalazimika wacheze golikipa wa kigeni. Kuna wataangalia wenyewe kama timu, lakini lazima kila mchezaji apate nafasi ya kucheza. Nadhani hii hoja ndio itakiwa Eddo Kumwembe pamoja na kina Jemedari Saidi, Shafi Dauda lazima ongeza kuzifikiria kwamba tunaposema waondoke wana faida gani, tunaposema wabaki wana faida gani. Tunaposema waondoke manake tunaenda kuwapa, hatuwapi challenge wachezaji wetu wa ndani kwa maana magolikipa. Lakini tukisema wabaki, lakini wanabaki wangapi? Kama wanabaki watatu, manake huku tunawanyima nafasi. Mwisho wa siku tutakuta nafasi ya mlinda mlango. Kuna baadhi watasema mimi siwezi kuwa mlinda mlango kwa sababu nafasi hamna, napewa wa kigeni. Kwa hiyo katika kulinda hiyo nafasi katika nchi yetu lazima tutengeneze mikakati ambayo kanuni lazima iende. Sasa hiyo kanuni itakiwa izungumzwe kabla ya ligi haijaanza. Kwa hiyo hiki alichokisema Eddo Kumwembe, ile post alivyopost aliandika ni upuzi mtupu kusema waondoke. Na mimi nasema ni upuzi mtupu kusema wabaki kwa mfumo huu ulivyo sasa hivi, kwa maana kubaki kwa wachezaji katika mfumo ambao unafanya wachezaji wa ndani tuwaue ni kitu ambacho kitakuwa ni aibu sana, kwa sababu unaweza ukawa na mtoto wako, mfano mtoto wako ni mzembe kula, umeelewa? Mtoto wako anapokuwa mzembe kula haimaanishi unapowaleta watu wengine kuja kula naye kwa ajili ya kumchangamsha wale mpaka wakinyime chakula chao chote asile, alale na njaa au muwe na njaa, haiwezekani. Kwa kuna nafasi ambayo uiache kwa ajili ya kumlinda yule mtoto ale, lakini kuna nafasi ya kulinda pia ujanja wake na kuimprove jinsi ya kufanya nini, ya kuwa na ujanja wa kula. Kwa hiyo hicho ni kitu lazima akiangalie. Lingine hapo ukizungumzia kuondoka na kubaki, lazima wauchukulie pia wote huo waliokuwa wanazungumza kubaki na kuondoka, unabakia kuwa ni upuzi mtupu. Kitu cha maana ni kuona namna gani tunawasaidia wachezaji wetu wa ndani wanakuwa na quality na wanapata nafasi ya kucheza, kwa sababu hawa ndo ndugu zetu sisi. Kina Msheri, sui kina nani, kina nani, kina Foba, wote hawa wanatakiwa wapate nafasi ya kucheza. Hakuna golikipa mbaya kama hajapata nafasi ya kucheza. Anajifunza, anapata challenge na vitu kama hivyo. Sasa unataka tu akae pembeni, inamaanisha nini? Maana yake tunaenda kuwaua magolikipa wetu. Kwa hiyo huu mjadala huu ambao wameuanzisha, mimi naona ulikuwa hauna tija sana kuzungumzia sasa hivi, kwa sababu hauwezi kusaidia chochote. Hao wakiondoka hakuna challenge, hao wakibaki kwa mfumo huu tunasaidia nini? Twende tuangalie ma legend ili tuweze kusaidia mpira wetu, lazima tuongee vitu ambavyo ni vihalisia na ikiwezekana tufanye utafiti hiyo ambao unaweza kutusaidia sasa baadaye kusaidia hata ndugu zetu. Tusiangalie tu kwa sababu ya vilabu ndo ambao wanaleta magolikipa, wanaleta kwa faida yao pia, lakini sisi tuangalie pia faida ya vilabu, lakini faida ya taifa. Tukiangalia vilabu tu maana tunaua taifa. Hivyo ni vitu ambavyo vya kuangalia. Kwa hiyo mimi naona huo ni upuzi mtupu. Yani huku ni upuzi, kuacha ni upuzi na kuwa nao ni upuzi, kama hatujaangalia jinsi ya kuwalinda watu wa ndani.
Kwa hiyo unaungana na alivyosema ni upuuzi.
Mimi naungana na hoja yangu mwenyewe, sio hoja yake ya upuzi kwa hoja yake. Mimi hoja yangu, ili tuwe na umakini, lazima tuwatengenezee magolikipa wetu uhalali wa kujifunza kutoka kwa wale wachezaji. Maana yake uhalali wa kujifunza ni mchezaji mmoja akiwepo golikipa. Yule golikipa akikosekana uwanjani, maana yake atakayecheza ni mchezaji wetu wa ndani. Umeelewa? Lakini kama ni kujifunza, ataenda kujifunza kwa yule golikipa. Ataenda kupractice wapi? Maana yake lazima apate nafasi ya kupractice. Una golikipa watatu au wawili, Namba 1 sio mzawa, namba 2 sio mzawa, namba 3 sio mzawa. Hata wale wenye magolikipa wawili, namba 1 sio mzawa, namba 2 sio mzawa. Manake mpaka huyu kuja kucheza wote hawajaumia wote, ligi inaisha, mchezaji golikipa wetu hajacheza. Mfano mzuri El Salim Simba pale, Ayub Akleli akirudi kwenye nafasi yake, anawezekana yeye El Salim akawa nafasi ya tatu, kitu ambacho sasa huwezi kuona kama anaweza kuongeza chochote. Lakini ndio golikipa wa timu ya taifa. Tunasaidia nini? Tunaenda kumuua, tunaenda kuua wengine wale ambao wanatamani kufika sehemu, tunaenda kuwaua. Kwa hiyo maoni yote ambayo ametolewa, aondolewe, abaki, mimi naona ni upuzi mtupu. Tuangalie maslahi ya taifa kwanza.
Bwana, kingine ambacho kinaonekana ni kwamba ni baada ya kucheza hii mechi ya taifa, yani mechi ambayo imechezwa hivi Taifa na Taifa Stars hivi karibuni, ndo mjadala huu umeibuka. Unazungumziaje kuhusu hilo pia?
Ya, ndio maana nikasemaje, huu mjadala hukutakiwa kutoka sasa hivi. Huu mjadala utakiwa uwepo kabla ya ligi haijaanza, kwa sababu kule ndo ambako kanuni zinatengenezwa za ligi kwa ajili kwa kuelekea ligi nyingine. Sasa ndo hapo najiuliza, Eddo Kumwembe ameleta huu mjadala au watu ambao wanajaribu kuingiza mjadala kama mjadala maana kabla ya ligi, wakati maoni yanakusanywa walikuwa wapi kutoka? Kwa sababu haya maoni hayawezi kuingia popote, hayawezi kwenda kufanyika sehemu yoyote, manake mpaka ligi ishe, mwaka mwingine ndo uanze, ndo waingize maoni. Umeona? Kwa hiyo maoni haya hayakuwa sawa, lakini pia ili kusaidia taifa letu kuwa na timu bora, wachezaji bora, mimi naweza karudi kwa maana Wizara ya Michezo, Sanaa na Michezo wana jukumu la kututoa hapa tulipo, wasijifungie tu ndani. Kuna vitu vingine wafanye hata ambavyo hata watangulizi wao hawakufanya. Hapa na nimwambie mwana FA Hamisi Mwinjuma, naibu waziri wa sanaa na michezo, kwenye dhamana ya michezo ndo naibu waziri, lakini nimwambie pia mwanasheria wakili msomi Damas Ndumbaro kwamba hebu achukue mawazo yangu haya, pengine anaweza akasaidia taifa. Serikali ina mahusiano na serikali nyingi sana duniani huko. Kuna Ujerumani, Ufaransa, si wapi na wapi na wapi na wapi na wapi. Kuna nchi ambazo tunaziona zimefanikiwa kwa kiwango kikubwa ni kwa sababu ya wachezaji wao kwenda kucheza nje ya nchi. Umeelewa? Tuna mashirikiano ya vitu vingi sana. Kuna kipindi Denmark, si nchi za wapi huku za Scandinavia. Kuna sehemu ilionyesha kwamba tuna mashirikiano nao, tumeungana nao, kuna baadhi ya vitu wametusaidia. Lakini kwa nini tunashindwa kushirikiana nao wakatusaidie, wakachukua watoto vipaji vikaenda kule vikajinoa vizuri? Umeelewa? Kitu tunachokiona namna pekee ambayo inaweza kusaidia sasa hivi Tanzania tukapata vipaji halisi na tukaviendeleza vizuri, kwa sababu sisi hatuna academy. Umeelewa? Namna ya kusaidia, wachukue, waombe kila nchi. Ujerumani bwana, tunaomba watu 10, Uingereza si wapi, si ndio washikaji zetu, si ndio hao tunafanya makubaliano. Sababu makubaliano mengine tumeingia makubaliano haya hayaonekani, pengine yanaweza kaonekana hata kwa wachezaji. Kila nchi ichukue hata wachezaji 10. Bwana, Ujerumani 10, Ufaransa 10, Ureno 10, si wapi 10, 10, 10, 10. Kwenye zile academy tukapata ushirikiano, tukawatupa vijana kule, watoto kule wakakaa. Baada ya muda fulani, baada ya miaka 10 tukienda kuvuna, tuna timu ya taifa yenye nguvu. Hawezekani wachezaji wote wale wakienda kule wakarudi patupu. Kwa hiyo ili tuweze kutoka hapa kwenda kuandaa wachezaji wetu ambao wanalalamikiwa kwamba oh, sisi hatuna vipaji, sisi hatuna watu wenye uwezo, ni kwa sababu hatuna academy. Magolikipa wanashindwa kufundishwa na magolikipa bora kutoka kwenye misingi ya chini, kwa sababu hatuna magolikipa, hatuna mifumo mizuri ya kuwaendeleza hawa. Umeelewa? Kwa hiyo namna ambayo inaweza kutusaidia, tuingie makubaliano na nchi ambazo zinatoka nje huko, tuingie makubaliano na nchi hizo zitusaidie, tupeleke vijana. Kuna watoto ambao wana miaka chini ya 12 wakaenda Ufaransa, wapi huku na huku, baada ya miaka 10 na miaka 20 au 22, ukiambia njoo kwenye timu ya taifa, si ndio? Ana perform. Lakini pia unaweza ukashuka zaidi ukapeleka watoto ambao wana umri ya chini ya miaka hata 7, hata 10, wakienda kule, unajua baada ya miaka 17 hivi watu tunaanza kuwavuna. Sasa tukiendelea kulalamika hivi bila kuwa na mipango thabiti ya kusaidia nchi yetu, kusaidia watu wanakuaje, tutaendelea kulalamika. Magolikipa hatuna, ni kwa sababu kuna baadhi ya vitu wanavikosa.
Kuvikosa kwenyewe tunataka tena tuwaweke pembeni kabisa, wasishike kabisa na mpira kabisa, cheza watu wengine. Uwanjani tumeingiza wachezaji 12 wa kigeni wanasajiliwa na wote wanaweza kaanza kwenye mchezo, kitu ambacho naona ni hatari sana kwenye mpira wetu wa miguu. Na tumekubali, tunaona sawa, ni kwa sababu tunavipenda vilabu vya Simba na Yanga, tunaenda kutaka kuua vipaji vyetu, tunaziimarisha timu nyingine za nini? Za taifa, mataifa mengine, mfano kama Kongo, si wapi, si wapi, si wapi, tunanufaisha, lakini sisi tunashindwa kutengeneza hicho kitu. Kwa hiyo mimi niombe serikali kwa kupitia Wizara ya Michezo, kama hii hoja inaweza ikawa na mashiko, najua inaweza ikaanzia hapa, tukatengeneza maombi rasmi yakaenda katika nchi ambazo zimeendelea kisoka. Hata kama nchi hata 50, ukipeleka watu watano watano, ukija kuvuna wewe hauko na watu watano tena, una watu kama 20 unajichagulia mchezaji bora ni yupi. Sasa tunakuwaje? Tunaishia hapa, tuna mahusiano na watu afu watu hawatumii. Kwa hiyo namna pekee ya kutusaidia ni kuwapeleka hao vijana waende huko na maisha yakaendelee. Lakini tukianza hivi, oh, golikipa akafanya hivi, mara huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi, haiwezi kutusaidia kama taifa. Tuache kulalamika. Tuweke mifumo mizuri na tutengeze mifumo mizuri. Kweli watangulizi ambao washatangulia kwenye wizara tofauti, sidhani kitu watakuwa wamekifanya. Kama Mwana FA, kama Ndumbaro watakifanya hiki kitu, watakuwa wametusogeza pakubwa sana, na watakuwa wameweka alama ambayo tutakuja kuikumbuka kwamba viongozi hawa walitusaidia kukutana na viongozi wa mashirikisho au viongozi katika wizara tofauti kwa ajili ya kupeleka wachezaji wetu ambao wanaenda kama mabalo, yani wanaenda kama scholarship pengine, lakini serikali inaendelea kuwafuatilia kama hawa ni watu ambao watakuja baadaye kuwa na maana kwenye nchi yetu.
Saidia taifa.
Kwa hiyo mimi nadhani ikifikia huko itatusaidia, lakini sio kwa mazingira haya ambayo tunayaona. Viwanja kila siku vinajengewa magodauni. Sawa. Kuna sehemu mimi katika uwanja wa Taifa pale, nilikuwa nakaa kwa uwanja wa Taifa, nilikuwa tunatoka maeneo yale nasogea uwanja wa Taifa, pembezoni kulikuwa na uwanja tunacheza, pembeni kulikuwa na mboga mboga, lakini kuna uwanja tunacheza. Sasa hivi pale kuna godauni. Viwanja kibao ambavyo sisi tulikuwa tunavicheza sasa hivi vimeharibiwa. Sio huko tu, mitaani hakuna viwanja. Kwa hiyo huwezi kupata ile wachezaji wengi wazuri, au mazingira yameharibiwa kuanzia huku chini, yanaenda kuharibiwa pia hata kwenye mfumo wenyewe rasmi, watakuja wengine wageni kucheza. Sasa inatusaidia nini? Kama tumeshindwa sisi kuweka mazingira vizuri, basi tuchukue hao vijana tuwapeleke nje wakakae huko kwenye mifumo sahihi, wakirudi wanasaidia taifa, na huko wenyewe maisha yao wanakuwa wanaendelea kwenye hizo timu, kwa sababu naamini wakinawiri huko wataendelea kucheza kwenye timu kubwa. Mwisho wa siku tutakuwa na taifa ambalo lina wachezaji kubwa. Lakini kulalamika, oh malaiki malaiki, tutaanza kuzifurahia Simba na Yanga, lakini huku tunaua timu ya taifa.
Wachezaji wetu pia.
Yeah.
Okay, asante bwana, niwashukuru sana Like Media mnakuwa mnaitazama na kuifuatilia. Msisahau kusubscribe na kucomment na kushare. Asante sana.
Hapo.